Malengo makuu ya kuinusuru Zanzibar ni pamoja na kwanza, kudai haki na mamlaka ya kuiwezesha Zanzibar kutumia rasilimali zake kujenga ustawi wa uchumi sawa ama zaidi ya nchi nyingine za visiwa kama vile Mauritius, Seychelles, Cape Verde na nyinginezo. Kuwarejeshea wananchi wa Zanzibar haki yao ya kuwawajibisha wanaoongoza serikali kupitia chaguzi huru za serikali, kupitia chaguzi huru za haki. Tatu ni kujenga misingi ya utawala mwema ikiwemo uwazi na uwajibikaji. Lakini la nne ni kufanywa marekebisho ya mfumo wa kikatiba na kisheria ili kuondoa mamlaka ya kifalme kwa rais na kujenga misingi bora ya kuchungana, yani checks and balance, katika uendeshaji wa nchi na kutoa fursa zaidi kwa wananchi kushiriki katika uendeshaji wa nchi yao kupitia serikali za mitaa zilizokuwa imara na zinazowatumikia watu badala ya kuwa ni mzigo mwingine wa ziada kwa wananchi. Tano ni kujenga umoja wa kweli wa kitaifa utakaoakisi utengamano wa kijamii kwa kuimarisha usawa, haki na raia na mshikamano wao. Sita ni kujenga mfumo bora na wenye ufanisi wa kupambana na ufisadi wa aina zote na kuzuia matumizi mabaya ya madaraka ya umma na rasilimali za umma. Saba ni kujenga misingi bora ya uchumi itayotumia vizuri rasilimali za Zanzibar kwa njia endelevu, ikiwemo utalii wenye tija na unaolinda mazingira na nafasi bora na ya kipekee ya kijiografia ya Zanzibar. Na nane, kuwajengea wananchi fursa ya kushiriki katika uchumi wa kulinda haki zao za ardhi na nyenzo za kiuchumi. Na tisa ni kuwawezesha wote ambao wamefikia kiwango stahiki cha fani mbalimbali ili wakue na kuzalisha bidhaa za huduma kwa soko la ndani na pia soko la nje. Mara nyingi nikizungumza hili huwa natoa mfano wa Mlandege. Tokea kina Sheikh Salim na mimi, tokea walipokuwa wadogo wanasikia watu wanagonga vyuma pale, lakini mpaka leo baada ya miaka 60 Zanzibar tunanunua reki, tunanunua pauro kwa pesa za kigeni. Tumeshindwa watu kama wale ambao wana maarifa, wana ujuzi, kuweza kutumia ujuzi wao wakaweza kuzalisha na kufanya kutumia soko liliopo ya bidhaa mbalimbali. Tuna watu ambao tunajua sote katika fani ambayo Zanzibar watu wana umahiri mkubwa ni mafundi seremala ambao wanaweza kutengeneza furniture, na siku za nyuma watu wakitengeneza kuuza Afrika Kusini furniture nyingi sana hasa za kutumia mnazi. Lakini leo kuna mashine za kisasa, kuna utaalamu wa kisasa kabisa, lakini tumeshindwa kuwawezesha watu hawa ambao tayari wameshatangulia waweze kukua, wazalishe, wauze nje, waweze kulipa kodi, waweze kuajiri na wenzao ili kupunguza tatizo la ajira. 10 ni kuwawezesha vijana kujiajiri na kuajirika. Na 11 ni kuimarisha huduma za ustawi wa jamii ikiwemo elimu, afya na matunzo ya wasiojiweza na hifadhi ya jamii ambayo ni endelevu. Ndugu wahariri, ndugu waandishi wa habari, binafsi yangu nimepata fursa, nimepata heshima ya kufanya kazi serikalini katika nafasi mbalimbali za kudumu na za muda maalum. Katika utumishi wangu wa zaidi ya miaka 30, nilianza kama mwanasheria wa serikali, naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu, ikiwemo katibu mkuu wa mwanzo wa Wizara ya Utawala Bora. Nimetumikia nafasi hiyo kwa miaka 9. Lakini nikapata fursa ya kuwa mkurugenzi wa mashtaka mwanzilishi kwa muda wa miaka 9. Na nikapata fursa na heshima ya kuwa mwanasheria mkuu kwa muda wa miaka 4. Baada ya hizo nilipata heshima kubwa ya kuwa mwenyekiti mwanzilishi wa Bodi ya Mapato Zanzibar kwa muda wa miaka 6. Nimepata heshima pia ya kuwa mwenyekiti mwanzilishi wa Chuo cha Utumishi wa Umma kwa muda wa miaka 3. Nimepata pia heshima ya kuwa mjumbe wa Tume ya Pamoja ya Fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa miaka 10. Na hatimaye katika nafasi niliyotumikia sasa ya makamu wa kwanza wa rais kwa muda wa miaka 4. Kwa hivyo katika miaka 30 ya utumishi wangu nimepata kutumikia serikali katika nafasi mbalimbali. Ukiachia nafasi hizo za utumishi wa umma, lakini pia kati ya mwaka 2016 na 21 nikiwa nje ya utumishi wa umma nilipata fursa ya kutumikia shirika la Umoja wa Mataifa la Tasnia ya Ubunifu, yani WIPO, pale katika mji wa Geneva nchini Switzerland kama mwakilishi wa Afrika katika bodi ya usimamizi wa taasisi hiyo kwa mkataba wa miaka 6. Lakini kabla haujamalizika miaka 6, akina Jussa wakaja kukatisha, na nashukuru sio wao, lakini kwa niaba ya Wazanzibari wakaja kukatisha kwa ajili ya kuja kusaidiana nao na wenzangu kwa harakati hizi kama makamu wa kwanza wa rais. Kwangu mie hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana. Aidha, katika kipindi hicho nilipata fursa ya kufanya kazi kama wakili wa kujitegemea, ambapo mbali ya kazi za ushauri kwa sekta binafsi na serikali, nilisimamia mashauri kadhaa katika mahakama kuu, katika mahakama za kazi hapa Zanzibar, Mahakama Kuu ya Zanzibar na Mahakama ya Rufaa ya Tanzania nikiwa wakili wa kujitegemea. Ni imani yangu kwamba Zanzibar inahitaji kunusuriwa haraka iwezekanavyo. Anayeweza kuinusuru Zanzibar lazima awe anaijua vyema Zanzibar, mifumo yake na watu wake, ikiwemo kuwatumia wote wenye maarifa na weledi juu ya kuijenga Zanzibar bila kujali mirengo yao ya siasa, bila kujali kama wanamuunga mkono au wanampenda au wanamchukia yeye binafsi. Awe mwenye nia ya dhati na kujitoa kwa maksudi, yaani mwenye mission ya kuiokoa Zanzibar, mwenye mission ya kuipeleka mbele Zanzibar. Awe msikifu na muunganishaji, awe tayari kuwaita watu pamoja, awe anaheshimu mawazo ya wengine hata kama hakubaliani nayo. Kubwa zaidi, awe muumini wa maslahi mapana na endelevu ya Zanzibar. Ni kwa sababu hizo nimejipima mimi binafsi, ingawa si mtimilifu na wala si mkamilifu, lakini naamini kwamba sina kikwazo cha kuyatafuta yale yaliyonipungukia katika sifa za mtu sahihi wa kuinusuru Zanzibar. Hivyo napenda na kwa heshima kubwa katika salamu hizi kwa wenzangu wa Zanzibar kutumia fursa hii kupitia kwenu kutangaza rasmi kwamba nimekusudia insha Allah itakapofika wakati wa kuanza mchakato wa kutafuta wagombea katika chama changu kwa ajili ya uchaguzi wa 2025, na kwa kufata taratibu ziliopo, na kusudia kukiomba chama changu cha ACT Wazalendo kinibebeshe dhamana ya kukiwakilisha kwenye nafasi ya kuwania uongozi wa juu wa nchi yetu Zanzibar, ule wa rais wa Zanzibar, ili muda ukifika tuje tuwaombe Wazanzibari watupe sisi ACT Wazalendo jukumu la kuwatoa hapa mahala dhalili walipo na tuwapeleke kwenye maendeleo, tuwapeleke kwenye uhuru wa kweli, tuwapeleke kwenye ustawi na tuwapeleke katika nafasi ambayo Zanzibar na Wazanzibari wenyewe wanastahiki.